Haleluya, watu wa Mungu, ni siku nyingine tena ambayo tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa wazima na tuna afya tele. Lakini leo nilikuwa napitia album ya Baba Mbarikiwa na Mama Salome, nilikuwa napitia album yao na nikaangalia kwenye vile ambavyo picha za harusi zinaonekana. Yaani unakuta ni tofauti kabisa na harusi za sasa, na unaangalia vile alivyokuwa binti, alikuwa bonge mnene kabisa. Lakini sasa kinachonishangaza kwenye upande wa harusi huku kuanzia kwenye send off nikakuta ameanza kupungua. Sema kulikoni we mwenzetu kwenye harusi unapungua? Kwa hiyo tuko mbele yenu, nimetaka atupe siri kwa nini kwenye harusi yeye anapungua, na alikuwa anatia huruma kabisa. Yani hata ukiziangalia picha zake unakuta alinuna mwanzo mwisho, wakati kwenye harusi za sasa hivi basi unakuta bibi harusi anacheza kiduku, walisema hayawi hayawi, lakini leo yamekuwa kizunguzungu, kimewapata kizunguzungu. Unakuta yani wanaimba nyimbo nyingi sana, wanacheza, bibi harusi anacheza mpaka unasema hivi huyu ni msindikizaji au ndo bibi harusi mwenyewe? Kwa hiyo nikataka kujua mabibi harusi wa zamani walikuwa na nini na wa sasa hivi tumetofautiana nini? Kwa sababu unakuta wa zamani walikuwa wanakonda sana, na hata ukiziangalia picha hapa za mama unaona yani amekonda kabisa, yani utu tumifupa yani tumeinuka, na wakati haikuwa asili yake, alikuwa ni bonge. Sasa nikataka nijue kwa nini yeye mwenzetu alikuwa anakonda kwenye harusi na wakati wenzake wakichumbiwa ndo anaona ndo wakati wa kunenepa, na kwa nini alinuna kwenye harusi yake wakati wenzake wanafurahia na wanashangilia, unakuta ni kugonga mashampeni, wanacheza viduku humo. Yeye ni kipi ambacho kilikuwa kinamfanya akonde na mpaka mwili wake ulisha kabisa na anune? Sikuona nini, ni kwa uchache sana tabasamu mpaka nikaa nasema kabisa kwamba mama, hapo ulikuwa umelazimishwa kucheka kwa tabasamu tabasamu, kwa sababu yani mwanzo mwisho hakuweza kucheka, na hata ukimwangalia tu kabisa unaona hata chakula kilikuwa kishuki, lakini wenzetu ndo tunaonaga ndo wakati wa kula chipsi. Kwa nini yeye alikuwa anakonda? Kwa hiyo leo nataka nimuoji mama, kuna utofauti gani kati ya harusi za zamani na za kisasa? Na kuna kitu kingine, mabibi harusi wa zamani walikuwa wanatembea taratibu, mimi nilikuwa najua ni mwendo wa kibibi harusi, lakini wa sasa hivi basi unakuta tu ametoka na wimbo wake tu huyo, anazunguruka na kuzunguruka. Kwa hiyo nikataka nijue kwa nini wa zamani ilikuwa hivyo na wa kisasa kuna utofauti gani. Karibu mama, utuambie kwa nini ulikonda kwenye harusi na kwa nini ulinuna wakati wenzako wanashangiliaga kweli?
Asante sana dada. Mi niseme kwamba nilinuna kwa sababu sikuona faida yoyote kuolewa.
Kwanza tuanze, kwa nini ulikonda? Kuanzia kwenye ulipokuwa umechumbiwa.
Yaani nilipokuwa nimechumbiwa, kwanza cha kwanza kabisa nilikuwa sioni nyongeza katika kuolewa. Yaani sioni kwamba kwanza cha kwanza nilikuwa naona aibu. Yaani kuolewa ni kama aibu. Ni kama najidhalilisha vile, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nakipenda sana mimi. Yaani nilikuwa napenda sana kulialia, na kulialia huko nilikuwa napenda sana kumkaribia Mungu, kuomba Mungu kwamba Mungu, namna gani nitakujua, namna gani nitakujua. Sasa katika harakati zile za ubinti, si unazijua zile mtu kuvuka ni kazi sana, lakini bado kuna kitu ambacho kilikuwa kinani hukumu ndani, ukifanya uzinzi tu unakufa.
Ndio.
Ukifanya kwa nilikuwa naona hata kuolewa ni aibu.
Yaani hata kuolewa ulikuwa unaona ni aibu.
Nilikuwa naona aibu. Yaani
Yaani ulikuwa unaona unaenda kutenda dhambi.
sana.
Ndio maana ulikuwa unakonda na kukonda.
Yaani nilikuwa siwezi kwa sababu hata ile kukonda nilikonda kwa sababu sikuwa na rafiki hata mmoja wa kujadiliana naye habari za wachumba. Hata rafiki yangu wa karibu kabisa, nilipochumbiwa alikuja kujua kwamba nimechumbiwa baada ya kutaka kuja kutoa mahari, yani siku mbili kabla ya
Na natamani kujua hivi ulimwambiaje, mwambiaje kwa mfano hapo?
mimi nilikonda kwa, yani nilikonda kwa sababu nilikuwa yani najua kuolewa ni kudhalilisha, ni kujidhalilisha. Kwa hiyo nikajitahidi tu, nikasema tu wiki zima nawaza hivi, huyu anakuja kutoa mali, mimi nafanyaje? Yani anakuja kutoa mali. Yani nilitoa jasho la kutosha ili kumwambia rafiki yangu kwamba ndugu iko hivi na hivi. Lakini yote katika yote basi nikamwambia bwana, nikamwambia tu nataka kuolewa, anakuja kutoa mali. We kumbe ni msiri hivyo. Siku zote tumekaa hivi au niambii? Mimi sioni kama kuna fahari yoyote.
Na kwa nini ulikubali kuolewa? Ilikuwaje mpaka kwanza Kitu kingine najua watu watatamani kujua kwa wakiangalia mama vile alivyo na anavyosema kwamba alikuwa anaona ni kama dhambi. Natamani kujua kwamba mama mpaka anakubali kuolewa na baba, mpaka unafatwa na baba, ilikuwaje kwaje mpaka unakubali?
Nimepitia nyakati nyingi.
Kwa sababu sasa unakuta wamekutana mtandaoni, wanachati mtandaoni, mara unakuta wamekutana barabarani, baada ya mwezi mmoja tayari harusi.
Mimi nimepitia nyakati nyingi sana, nyingi sana ambazo si nzuri, yani nyakati nyingi sana. Enzi za ubinti unakuta pana hiki na hiki, pana hiki na hiki.
Ndio. Anaijua.
Yani shamla shamla sio za ubinti, lakini sikuwa vile kama nilivyozungumza mara kwanza, sikuwa vile. Lakini baadaye umeoji nini hapa? Umeoji nini hapa?
Nimetaka kuoji ilikuwaje mpaka mkaanzisha mahusiano na baba, mpaka kuja kufunga ndoa, na ilikuwa yani ulikubali kubali vipi?
Okay. Nilikubali vipi? Okay, kulingana na mambo niliyopitia, mambo kadha wa kadha, unakuta nakuja huyu kwa sababu hakuwa wa kwanza yeye. Yaani wamekuja watu kadha wa kadha.
Ndio.
Wamekuja hawa, unakuta anasema nikununulie simu, naambia hapana. Nikupe hii hela.
Yaani hapo ndo anakutongoza.
Hapana. Yeah. Yaani hapo wananitafuta, we binti, kubali wito, kataa maneno, kwa sababu nilikuwa nikipita sokoni nanyosha shingo yangu, sitaki kuenda kulia wala kushoto. Napita tu, yani nakuwa nimekausha shingo yangu, naenda ninakotakiwa kwenda.
Sio sisi wa leo.
Kwa hiyo kuna watu walikuwa wananitukana sana, we binti, kataa maneno, kubali wito. Kwa hiyo nilikuwa nakwenda hivyo, lakini unakuta nakuja huyu anatongoza, ni watu wenye uwezo kabisa. Nitakujengea nyumba Mbeya mjini, nitakufanyia hivi, mwambie, kamwambie basi nimpe simu.
Du. Wakukujengea na nyumba. Alafu na simu kwa kipindi hicho.
Kampe. Ni muda mrefu, 2000 sio na ngapi, sio na 4. 2004 hapa chini, 2004, 2003, 2000 na ngapi.
Ndio. Ndio.
Nitamjengea na nyumba. Sio kampe na simu hii, nikasema simu hii inaenda kukaa nayo wapi? Alafu nitakuwa na minya na wasiliana nini? Kwa sababu kitu kimoja ilikuwa nikitenda dhambi ya uzinzi na kufa. Na ilikuwa inahukumika toka ndani kwamba yani hata mtu akija kinitongoza nasema Mungu wangu leo nimetenda dhambi. Kuna mtu amekuja amenitafuta hivi. Kwa hiyo zilikuwepo vitu vingi ambavyo nilipitia, sio mwanaume mmoja, ni wanaume wengi tu wamekuja, yani kama unavyojua enzi za ubinti.
Ndio.
Wamekuja wengi tu sana. Mwingine atakwambia basi kampe mafuta haya, basi kamfanyaje hivi, basi kafanye hichi. Unakuta unakwenda hapana mimi sitaki.
Na kitu nilichojifunza ni vile ambavyo kizuri kinavyojiuza na kibaya kinajitembeza. Leo hii wengi wanakuwa wanazunguka makanisani kwenda kutafuta kuombewa ili wapate wachumba. Lakini unakuta mwenzetu yeye hapa alikuwa anafatwa na anambia nitakujengea nyumba, nitakufanyia na hiki, sijui nitampatia na simu. Lakini leo hii mpaka binti unatamani kuoa wewe. Lakini angalia kwa mwenzetu vile ambavyo ilikuwa. Tuendelee mama.
Kwa hiyo unakuta wameleta vitu vingi sana hapo, wewe anakuja hichi, wanakuja, unakuta nikitaka kukubali tu naumia, ama nikikubali tu kwamba ndio naumia usiku kucha, silali, nalia, nalia sana.
Nimetenda dhambi.
Kwa hiyo unakuta nimeachana navyo mpaka mamangu hakuamini kama mimi nitakuja kuolewa. Hakuamini kabisa. Alikuwa ananiita sister. Yaani hakujua kama nitakuja kuolewa kulingana na nilivyokuwa na rafiki.
Baba alitumia mbinu gani mpaka akakupata?
Yaani niseme tu kwamba kuna wakati ramani ya Mungu inachorwa. Kuna wakati ramani ya Mungu, kwa sababu kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nakitafuta. Sasa kuna wakati ramani ya Mungu huwa inachorwa kwamba upite hapa ndipo utakuja kufikia hatua hii.
Ndio.
Kwa mfano mimi ni hapa nisingeolewa na Mbarikiwa Mwakipesile, hii hali nisingekuwa nayo.
Naam.
Nisingekuwa nayo kabisa kabisa.
Hata tusingekujua.
Ya, kabisa. Sasa nashukuru Mungu kwa sababu ni yeye ramani aliichora, na nilikuwa msumbufu kukubali kwa watu kadha wa kadha. Mpaka kuna mwingine anituma mwenyekiti wa Kasfeta, anatuma kanitafutie yule ndugu, nenda kanifanyie hivi, una yani shule kubwa kabisa, wanafunzi wengi, kanitafutie yule. Lakini bado unakuta huyo kijana ndo niliyemkubali. Nilipomkubali yule kijana, nilikuwa silali usingizi, na baki tunanungunika.
Yaani mimi nataka kujua, yaani ulikuwa unakubalije? Yaani unasema sawa nimekubali.
Na nasema sawa, mwambie nimekubali. Nikikubali naanza kunungunika, nalia. Basi unakuta Mungu anakuja kujibu maombi yangu. Anakuja huyo kijana anasema tumeachana. Akisema tumeachana, tunanyanyua mikono Mungu anasema Mungu asante, umenipumzisha.
Yaani unashukuru.
Yeah.
Wakati sisi kuachana tunalia. Tunalia kweli kweli na nasema Mungu sijui nina mkosi gani mimi, lakini angalia mama yeye alikuwa anafurahia, yaani yule mtu akiailisha kumuoa ndo anafurahia, lakini sisi tungeenda na kwa waganga kwamba mimi nadhani Nikaoshwe maji ya maiti, mimi nadhani nina mkosi.
Na hakuna kijana niliyemfuata kati ya hao watu kwamba yani sijui naomba nisamee kama kuna kitu nimekukosea, wala yani wote wanaweza wakawa mashuhuda wazuri kabisa kwamba ni kweli niliishi kwenye mazingira kama haya.
Ila mi bado mama hajanijibu, nataka kujua baba alitumia maneno gani mazuri mpaka akakubali.
Haya, ngoja nikwambie, akutumia maneno mazuri kama waliokuwa wanatumia wengine kwamba nitakujengea nyumba, sijui nitakununulia simu, sijui nitakupa hichi.
Ehe. Kwamba atakupa gari.
Akutumia maneno kama hayo.
Ndio.
Kwa nini nilimkubali? Alitumia maneno kama haya. Alisema kwamba mimi nataka nikuoe na utakubali kuolewa na mtu ambaye hana mahali pa kulala, hana kitu chochote, na vitu ambavyo nilikuwa navyo vyote naweza nikanunua labda gari bovu ambayo unaweza kusukuma hapo mpaka hapo, yani gari mbovu kabisa.
Yaani hapo yani ndo anakutongoza.
Ya. Sasa aliniambia maneno magumu hayo, uko tayari kula liombo, mboga za magimbi haya. Uko tayari kula? Kwa hiyo alivyoniambia hivyo nikamwambia niko tayari. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilimkubali.
Yaani maneno ya siku ya kwanza unakutana na mtu ndo anakutongoza hivyo, anakuambia uko tayari, sina pa kulala, uko tayari kuishi na mimi, utakuwa unakula mboga zile mboga sijawahi kula, lakini naonaga ndo kama yani wanakulaga maskini wa mwisho sana kule kijijini kwetu.
Yeah.
Lakini mimi sijawahi hata kuzionja, lakini nasikiaga tu sifa yake, yani maskini sana ndo nasikiaga kwenye hiyo mboga. Lakini mpaka unakuta mtu anakuambia hivyo, lakini unakutana na mtu anakuambia niko tayari. Na vipi hukumu ya Mungu ile baada ya kumkubalia?
Hapana. Ilikuwepo kwa sababu bado nilikuwa sijajizoeza kuishi maisha hayo. Hukumu yenyewe ilikuwepo, lakini haikuwa kali kama huku mwanzo.
Amen.
Huku nikajikuta kabisa moyo wangu sio sana, ni haumi vile, yani hapana, yani sikuona ile kuumia, ingawa ameniambia sina maisha yoyote wala sina hela, sina nini, lakini nilikubali kwa yale tu maneno yake. Sasa mimi nataka kumcha Mungu tu, kwa kama utakuwa tayari, wazo langu ni hilo. Nikaona ni kama kila kitu ambacho nakiwaza siku zote ni kama naweza nikakipata huko, cha kumwabudu Mungu ya.
Cha kumwabudu Mungu sana.
Kwa hiyo nilimkubalia kwa ajili, yani kwa maneno kama hayo tu.
Yaani ulikataa magari, manini, nyumba, tamjengea nyumba, takupatia simu, unaenda kukubali kwa mtu ambaye akwambia kwamba sina pa kulala, takuwa tunakula mboga za magimbi, nikibahatika kununua gari na lenyewe utakuwa unasukuma na kusukuma, eti kisa ukamwabudu Mungu.
Yeah. Simu. Sina. Yeah.
Wakati leo tumefundishwa kabisa namna kuchagua mchumba, wachungaji zetu wanatuambia kabisa namna kuchagua mchumba mwenye gari zuri na nini.
Oh. Sikia, kuna kanisa moja ambayo nilikuwa naabudu, walikuwa wanatutenga kipindi cha mikutano, wanatutenga mabinti na vijana peke yetu, wamama na wababa peke yao. Sasa walikuwa wakitutenga. Kuna siku moja ambayo nilichukia, huwezi amini. Yaani nilichukia sana. Nilikuta mimi nilichelewa, nilikuta wameshaanza kufundisha vijana. Nilipofika nikakuta mchungaji anaanza kuongea, yani naafika tu anaanza kuongea, binti mzuri huyo ndo anafika huyo.
Oho.
Binti mzuri huyo ndo anafika. Nilipoona maneno kama yale nikasema mimi sitakuja kuhudhuria kabisa, kwa sababu mimi siko hapa kwa ajili ya kujiuza. Yaani nilikuwa nimejiwenga wenga kuniingiza kwenye mahusiano. Kwa hiyo hayo nilikuwa sipendi.
Si ndio ungekuwa unabinua na midomo pale, sasa nimesifiwa, nijionyeshe. Maana kama sisi wengine ndo tungeomba siku hiyo mbele ya mchungaji ili anione walau labda atasapoti hata kijana akitaka kunitafuta. Lakini tunaona kwa mwenzetu mama hapa, basi yeye ilikuwa ni ramani, walikuwa kwenye ramani ya Mungu, na mpaka leo hii tunakuta ndoa yao, mahusiano yao, leo hii tunafurahia hata sisi wengine ambao tuko nje.
Hapana dada.
Haikuwa kirahisi rahisi. Na kwa ambao wanamfahamu Mbarikiwa akisema na maneno magumu, ameharibika kisaikolojia, basi sasa ndo
Hajaanzia kule, ameanzia kutongoza.
nadhani ndo kuanzia huko.
Toka kutafuta.
Kwa sababu sisi tunaamini kwenye kutongoza unahitaji maneno mazuri, soft soft, oh mimi dada yangu ana gari, tutakuwa tunapanda na kwenye gari ya dada yangu, lakini tunakuta kwao hapana. Lakini baada ya hapo ndo tunaona mama alikuwa ni bonge sana kama unavyoona kwenye picha hapo mbele, lakini unashangaa mwili wake ulianza kupukutika, mwili wake ulianza kuisha, na unakuta ameelezea kwamba ni kwa sababu alikuwa anaona ni ametenda dhambi kwa ajili ya kuingia kwenye mahusiano, amemkosea Mungu.
Sana sana.
Lakini unaangalia kwenye harusi, tunakuja kwenye harusi hapa, kwa nini wewe ulinuna mwanzo mwisho? Nikikuangalia hapa, yani kuanzia kwenye send off, kwenye harusi umenuna, yani umenuna, yani mpaka mahali ulipocheka najua kabisa kwamba huyu Alilazimishwa.
Yes, ndo.
Ilikuwaje kwaje mpaka ulikuwa umekasirika? Yaani si umekasirika, si ilikuwaje?
Yaani ni vile vile kwa kuona kwamba sikuona faida ya kuingia humo.
Mm. Mm.
Nilikuwa naona ni udhalilishaji.
Mm.
Kwa hiyo ile kitu ilikuwa inanipiga kichwa. Hivi mimi kweli naenda kudhalilika? Hivi mimi kweli naenda kudhalilika?
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Taishije ishije na huyo mtu?
yani sijui yani naenda wapi?
Mm.
Yaani ni kwa akili yani haipo kabisa. Hivi mimi naenda wapi?
Mm.
Hivi nakufa au nafanya nini?
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na maswali tu mengi ya kujiuliza, naenda wapi? Huko itakuwaje? Mimi nitakufa au
Na hapo unakuta ndo marafiki tunakuja sasa humo ndani.
elelele.
Ongela.
Mimi hakuwepo mtu akunichekelea chekelea. Yaani hata wakinichekelea walikuwa wananichekelea ili wanipoze poze.
Zamani mlikuwa mnalia mabibi harusi, yani unakuta unavoagwa, yani unatoa machozi.
Kwa yeah. Mm.
Na wewe unadhani ni kwa nini mama, kwa nini harusi za siku hizi unakuta wanacheza viduku kama namna hii ambayo picha inaonekana hapo mbele?
Mm.
Wewe unadhani ni kwa nini wenyewe wanakuwa wanashangilia sana?
Mimi siwezi kujua sana kwao kwa sababu sijui wao wanajichukuliaje, wakoje, lakini kwa mimi naona kwenda kuanza maisha na mtu mwingine ni kazi kubwa.
Mm. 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 Naam. Naam.
Namna gani mtaweza kujenga mahusiano yenu yakawa vizuri, hapo ni changamoto, inabidi ujipange toka huku mwanzo mpaka unakoenda kufika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo haumjui mtoto wa mtu yukoje, kwa sababu furaha ya ndoa si unachezaje siku ya ndoa.
Mm. Mm.
Furaha ya ndoa ni utaenda kuyamudu vipi yale majukumu.
Kweli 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 kweli.
Kwa hiyo kilicho nifanya tu nishindwe hata kucheka cheka, nilikuwa nawaza sana mengi sana hayo.
Mm. Umetoka huku unaishi na kina Nkosea, afu unaenda kuishi na mtu mwingine ambaye anatoka kwenye ukoo mwingine, ana tabia zake na ana namna zake ambazo wewe huzijui bado.
Mm. Mm. Kae kabisa.
Na tofauti na wa sasa hivi, yani utofauti wa sasa hivi na nyie wa sasa hivi, unakuta hata kabla hajaolewa kwanza unakuta bibi harusi hata anaweza kuwa ni bibi harusi lakini tayari mjamzito. Kwa hiyo unakuta yani wale watu wameshafahamiana toka muda mrefu kabisa.
Alala.
Na nadhani labda ndio maana kunakuwa pia na ule uhuru.
Kuna sababu gani ya kufanya harusi?
Mm.
Yaani mmeshajuana na nyie mnafunga na harusi, hivi moyo unatuliaje? Yaani basi tu nafikiri hata wewe siku moja tuje tukuoje, yani kwa nini? Kwa nini uko pita huko? Kwa sababu yaweza kuwajenga zaidi kwamba ulikuwa unafanya nini.
Unajua nilichojifunza ni kwamba nikiangalia maisha yako kwa jinsi ulivyoelezea, unavyoelezea vile ambavyo kila mtu alikuwa anatamani kukuoa, nadhani pia ni kwa sababu ya maisha yako ambavyo yalikuwa.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini kwa sisi wengine unakuta maisha yetu, binti, maisha yako unakuwa umeshaharibu kabisa.
Mm.
Ni sawa na mimi, maisha yangu nilikuwa nimeshayaharibu kabisa.
Mm.
Kwa hiyo unakuta baadaye unaanza kutamani kupata mwanaume wa kukuoa, lakini nani atakaye kuoa? Kwa mfano mimi mtaani kwetu walikuwa wananijua, nilikuwa nimeanza umalaya tangu nikiwa na miaka 14. Nimemaliza darasa la 7 tayari nimeshaanza umalaya.
Huwezi amini hapa ni kwamba hadi katoto kanakuwa kanawaza nini, yani kanawaza nini mpaka kanaenda kujitumbukiza, kwa sababu wengine tulikuwa tunaona ni kifo, alafu kenyewe kanajiamini.
Kwa wewe mama ni kama vile ulivyosema kwamba hukutaka stori za wachumba wachumba.
Kabisa kabisa.
Sasa kwa sisi wengine na mpaka kizazi cha leo, yani unakuta stori zingine za Mungu Mungu hazinogi, ila hizi za wachumba wachumba hizi, yani hizo ndo zinakuwa zina sense sana, yani unaona hizi ndo zina mvuto, nisikilizepo na mimi hivi.
Rafiki zangu wanajua. Mm.
Kwa pale unaposikiliza ndo unaona mbona ni kama hizi zina kama kina maana hiki kitu kinachoongelewa hapa, ngoja nisikilize. Lakini mimi sifanyi kabisa, yani hawa wanatenda dhambi, hawa wanaongea dhambi hawa, lakini ngoja nisikilizepo ili nikapate namna ya kwenda kukemea kwenye maombi. Lakini ukweli ndio unavyokuta unaharibikiwa. Nilianza hivyo, nilikuwa naanza yani kimzamzaa kabisa, lakini mwisho wa siku nakuta nikaja nikaharibikiwa.
Mm.
Miaka 14 hiyo baadaye nikaanza kujiona ni kama, unajua kwenye dhambi kunachosha sana, tofauti na mtu anayemcha Mungu.
Mm. Mm.
Nikaanza kujiona ni kama nimekaa muda mrefu sana bila kuolewa. Kumbe ni nimekaa muda mrefu kwenye kuzinizini, nimekaa muda mrefu kwa sababu nilikuja kuolewa na miaka 16. Sasa miaka 16 wewe fikiria, umeanza uhuni na miaka 14, unakuja kuolewa na miaka 16.
Hapo umeshindikana.
Ehe, yani nani sikamatiki kabisa. Sasa unakuta nilikuwa najiona nimekaa miaka mingi sana siolewi. Kwa hiyo sasa yani hapo kinachofuata kwa mabinti wa leo nadhani Ni zile zile shida ambazo mimi nilikopita kule, mama anashindwa kuelezea kwa sababu ni kweli yeye hayajui hayo, lakini ukweli ni kuolewa, anaanza kuona mtu ambaye amefanya fanya umalaya au ambaye yaani amejikatia tamaa.
Kwa kweli.
Ni kama vile nilivyosema mwanzo kwamba kibaya chajitembeza, lakini kizuri chajiuza, kwa sababu hakuna mtu ambaye hataki kitu kizuri. Kwa hiyo unakuta kwamba baadaye unaanza kutamani kuolewa, hakuna kukuoa. Kwa mfano kama mimi mpaka nilikuwa naitwa tasa mtaani. Watu walikuwa wanajua kwamba huyu alianza umalaya tangu akiwa mtoto, kwa hiyo kizazi chake kitakuwa kimeharibika. Mbona ameanza kufanya umalaya zamani, lakini hatuone akibeba mimba? Mpaka ilifikia hatua nikaona nikaolewe mbali kwa watu ambao hawanijui ili wasijue kama mimi ni tasa. Yaani nilikuwa naitwa tasa kama jina na nikaa nimelizoea. Unakutana mtaani anakwambia, "Ah, tasa mambo vipi? Ah, shwari." Na mimi naitikia shwari. Nilikuwa nimekubali kwamba kweli mimi ni tasa, kizazi changu kiliharibika. Sasa unakuta baadaye unaanza kutaka kuolewa. Akitokea mtu wa kukuoa, basi unaanza kujiona yani wewe una bahati kweli. Na ndio ilitokee sasa. Mimi sikupita kwenye harusi harusi, lakini naona naona mtandaoni vile ambavyo unakuta bibi harusi mpaka unasema hivi huyu sasa huyu ndo bibi harusi mwenyewe au yani unakuta ni vile ambavyo anatambishia kwamba walisema olewi na sasa tarabu wanavyoweka tarabu pale mpaka bwana harusi sasa anaanza kujishtukia. Yani unakuta bwana harusi ndo mpole sasa anajihurumia kwamba hivi ndo alivyo hivi au la. Lakini unakuta anaona ana bahati kuolewa, lakini unakuta kwa mama yeye alikuwa anajiona ana thamani kiasi kwamba
Sana. Nilisema hivi na nilikuwa nafikiria siku zote, hivi mwanaume atakaye kuja kunioa mimi atakuwa wa staili gani? Yaani ambaye nitaolewa nitatulia. Nilikuwa najisemesha hivyo kila siku hivi mwanaume atakaye kuja kunioa mimi sio kwa sababu ya uzuri wa sura, sio kwa sababu ya uzuri wa umbile, sio kwa sababu sijui ya nini wala
Na kwa kule mama haukuwa hata mzuri kama hivi.
hapana baba, nilikuwa na mashavu ya wala
Kama unavyoonekana kwenye picha hapo mbele.
ya nilikuwa tu nimetuna tuna, lakini ukiangalia nilikuwa nasema hivi atakaye kuja kunioa mimi, yaani siamini atakuwa ni wa staili gani. Kwa nilikuwa najiuliza hayo.
Kizuri kinajipandisha thamani chenyewe, lakini ukiwa mtu wa kuishi maisha ya hovyo unakuta unashuka thamani machoni pa watu na machoni pako mwenyewe. Kwa unaanza kujirahisisha. Na hata akitokea yeyote tu ambaye anasema awe ni mlevi, awe ameoa na watoto 7, lakini akikwambia na kuoa tena kwa harusi, basi hapo ni lazima ucheze kiduku. Ucheze kiduku kwenye harusi. Lakini tunaona kwa mama yeye anakuambia mtu akwambia kwamba sasa hivi nimekuacha, na najua kwa sisi wengine mpaka unaona mtu anaenda kuzini wakati hajaolewa bado ni vitisho. Kama mimi pia unakuta anakusema ukitaka nikuoe, amekutongoza mtu, ukitaka nikuoe ni lazima kwanza tuonjeshane kama karanga vile.
Ya la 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 la.
Kwa hiyo unakuta binti unakubali kuuza thamani yako kwa sababu ya kuambiwa kwamba utaolewa. Kwa hiyo unakuta mtu anafunga harusi, ana mimba na thamani yake inashuka hapo, na ndio maana hata ndoa nyingi zinasumbua ni kutokana na ule mfumo ambao tulioana.
Sana sana.
Mwanaume kama mwanaume ambaye anakuta yeye umemrahisishia mwili wako kirahisi kabisa. Kirahisi kabisa umeurahisisha mwili wako. Baadaye hata akija kukuoa amekuweka ndani, atakuwa na maswali mengi. Hivi huyu mtu kama kwangu ni kweli mmefunga harusi, ulipiga vigelegele, mlipiga viduku, lakini atakuwa anajiuliza, hivi huyu kama mimi kirahisi tu kabisa alinikubali hivyo. Hivi kuna wangapi ambao wamepita kwake? Na hasa kwa mabinti wa sasa hivi, mama mwenzetu anaolewa na baba, yeye huyo ndo mwanaume wake wa kwanza.
Ni kweli.
Sasa sisi wengine sasa mwanaume atakuwa anajua mimi wangapi?
Ni kweli.
Hata mkiongozana barabarani akikuangalia tu mkakata kwa nisi, au na huyu alishapitaga naye au na huyu tayari. Kwa hiyo unakuta ndoa nyingi zinayumba ni kwa sababu ya maisha ambayo tumeishi huko nyuma, kwa sababu ya kujishusha thamani sisi wenyewe.
Sana sana.
Watu wa Mungu, mimi nilikuwa natamani kujiua kwa vile ambavyo nilikuwa nimeuza thamani yangu kwa wanaume. Nilikuwa natamani mpaka kufa, ilifika hatua mpaka nikaa sielewi kwa nini ninaishi. Sielewi, yani nilikuwa nimevurugika kabisa. Na ni kweli kabisa kama Biblia inavyosema kwamba azinie na mwanamke hana akili. Mimi nasema hata azinie na mwanaume hana akili kabisa, kwa sababu naona kwangu mimi nilivyokuwa nimechoka, nilivyokuwa nimekata tamaa, nilivyokuwa nimepoteza mwelekeo, nilikuwa sina mbele, nilikuwa sina nyuma, nilikuwa nimejishusha thamani.
Na mwanaume. Ndio.
Na mpaka nilikuja kuolewa na mtu ambaye Ambaye yani nilikuwa simpendi, ila ameniambia tu kwamba nitakuoa. Na mimi sasa nikiangalia ni nani atakaye nioa? Basi huyu ni mkombozi wangu huyu. Ni mkombozi. Ndio maana tunacheza viduku kwa sababu najua huyu ambaye amenioa ni mkombozi wangu huyu. Lakini mwisho wa siku taabu tunazoenda kukutana kule ndani ya ndoa, tunakuja kukuta sio mkombozi, bali ni kaburi ambalo umejichimbia wewe mwenyewe. Na ndio maana unakuta kuna kuchomana visu, kuna kupigana bastola. Ni kwa nini? Mashaka ya vile ambavyo tumeishi maisha ya ovyo, lakini pia ambavyo tumeenda kwenye harusi alafu tumeingia kwenye ndoa, mwanaume anaanza kukupigia hesabu. Anaanza kukupigia hesabu kwamba na ndio maana pale ilikuwa vile, na ndio maana kwa nini alinikubali kiwepesi wepesi namna hii, kwa nini ilikuwa hivi? Na ndio maana unakuta hata mkigombana tu kidogo, kuna maneno mengine ambayo utakuta kwenye ndoa, unakuta atakwambia wewe si ulinipendea hela zangu tu, wewe si ulifuata nyumba tu hapa. Kwa mfano kama mama sasa ndo angekubali wale wanaume ambao wanakuambia kwamba
Hicho mimi nilikuwa nacho, yani nilikuwa nikimuona kijana yeyote mwenye fedha, basi nilikuwa hata kumsalimia simsalimii, au hata kutema mate chini. Yaani nikimwona mtu anajidai, yani shalobalo na vihela hela, sijui koje koje, yani nilikuwa sipendi. Lakini nikimwona maskini maskini, huyo nilikuwa namsalimia hata shikamoo yangu, shikamoo. Lakini nashangaa sana, sijajua. Ndio maana nashangaa sana kwamba huyu mwingine akiwa na fedha namkubali haraka, mwingine asipokuwa na fedha basi tu nafikiri tunatakiwa kuwa na akili.
Nimekumbuka na kitu kimoja, tulipokuwa hospitali fulani, wakati fulani tulikuwa tumekaa mahali fulani, akapita kijana fulani amevaa viatu alivaa viatu tofauti, yule mtu alikuwa amevaa viatu tofauti. Sasa mimi nilikuwa sijamuona, mama akamuona akasema, sasa hawa ndo watu hawa, angalia sasa, si wawahudumiaji watu kama haraka haraka hawa, hawa ndo watu, yani hawa ndo watu. Nakuta yule mtu ni maskini amevaa viatu linganisha, amevaa viatu linganisha, lakini nakuta anasema kiukweli mama, niseme uongo, hata mimi toka siku ile nikaa nimejifunza kwamba yani kumtanguliza mtu wa chini, nikaa nimejifunza toka siku ile, hata nikitaka yani kwamba labda nimpite mtu ambaye hali ya chini, nakuwa nakumbuka lile tukio, nakuwa nakumbuka sana lile tukio. Kwa mwenzetu tunaona kwamba alikubali kwenda kuishi maisha ya chini kabisa, alikubali kwenda kula mboga za magimbi.
Sana sana.
Mwanaume anakuambia hana pakulala, ila nataka nikamwabudu Mungu, nataka nikuoe tukamwabudu Mungu tu, tukamwabudu Mungu tu. Sidhani kama kizazi hiki kweli, sidhani kama kizazi hiki kweli watu wa namna hiyo wapo. Na nilichojifunza kwamba wa zamani walikuwa wanainamisha vichwa chini kama mama alivyoongelea hapa, wanainamisha vichwa chini, tofauti na mabiharusi wa leo unakuta yani wapo wapo tu alilili, yani wapo wapo macho yapo juu juu. Lakini mabiharusi wa zamani unakuta wao walikuwa wanakaa hivi machozi mwani. Yule msindikizaji unajua wasindikizaji wa leo hawana kazi sana. Wale wa zamani wasindikizaji, mimi nadhani ni kwa sababu ya kuwafariji wale watu na kuwafuta machozi, kwa sababu unakuta ameinama chini, machozi yanamtoka na waza hivi itakuwaje. Lakini unakuta ni wa sasa hivi hamna, ni kama ile ya zamani. Na walikuwa wanainamisha vichwa chini kwa sababu walikuwa wanakuwa na aibu. Na
Mimi niseme tu kwamba kwa mfano kuanzia kwenye send off hiyo, walipokuwa wananiaga hapo, cha kwanza kabisa ni nilipokuwa naona watu wanapiga vigelegele, yaani nilikuwa nachukia.
send off. Unaonekana.
Alafu yani nikiona tu yule kimbelembele anakuja, sababu wamekuja kina nani tena huko, watu wanaongezeka, mimi huku jasho linanitoka, wanaenda wapi hawa, wanapiga vigelegele. Nikasema hapa mpaka wale tuliokuwa tumekaa nao ndani wakasema tu bwana, esi wewe utulie tu. Nikasema mimi hapana bwana. Na wale wamama wa mafundisho yale, ukienda kwa ukifika kwa mmeo ukafanyage hivi, nikawaambia tu mimi tayari nimeshafundishwa. Kwa sababu nilikuwa sitaki hata kuingiza yani vitu ambavyo vitaniumiza.
Oho.
Nikasema
Unawaambia tayari nimeshafundishwa.
tayari nimeshafundishwa.
Lakini wa leo yani bibi harusi anamkodi kabisa mtu wa kumfundisha kitchen party, anakodiwa mtu.
Nikasema mimi tayari nimeshafundishwa, kwa sababu nilijua kwanza kuna kitchen party ambao walinipatia kina mama fulani hivi, nao ambao niliwanunia sana, lakini baadaye ambayo haijasaidia chochote, lakini yani haina nyongeza kwenye maisha yangu, haina nyongeza kwenye ndoa yangu kabisa, kwa sababu sisi kuna maisha ambayo tunayaishi ni ya ulimwengu wetu tu.
Na ulifundishwa na nani sasa? Ndio, ndio.
Na wale wa mama walivyosema tukufundisha, nikasema oh, tafadhali mi tayari hapo. Na hapo wiki zima sili chakula, wiki zima nasema Mungu, chakula kinapita wapi? Wananiambia wewe kula, utashindwa kutembea siku ya harusi.
Nikaanza sasa kinapita jamani, kungekuwa na mpira tu wa kupitishia chakula ningepitisha tu angalau kikae tumboni, kwa sababu ilifika mahala ni kama nakufa kabisa kulingana na vile nilivyokuwa nafikiria mimi, alafu kulingana na maisha ambayo nimeyaishi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kipindi cha hicho cha send off na harusi, kuanza harusi.
Waleo sisi ni kugonga tu mashampeni. Tunaelekea elekea, tumekaribia, nafika usiku wa ulali kwa kushangilia. Lakini mwenzetu tunaona alikuwa halali kwa ile hofu ya kwamba itakuwaje, nitaishije, hivi ndo nitakosana na Mungu, kwa sababu kuna wakati unaweza kuwa vizuri na Mungu, utakutana na mwanaume ambaye atajifanya yuko moto moto, lakini ni lengo ili akupate. Alafu unaenda kwa huyo mwanaume unashangaa nako kaokovu kanapukutika. Kwa hiyo mama alikuwa anawaza, Mungu ndo nimemwacha kabisa, nimemtenda Mungu dhambi, kwa sababu alikuwa anaona Mungu ndo Yesu ndo mume wangu, wewe ndo mume wangu.
Kabisa.
Kwa hapa sasa tutaachana au bado tutaendelea?
Na tulipanga na rafiki yangu, tukasema kwamba ni jirani yangu pale nyumbani, kwa sababu tulikuwa tumepatana sana.
Hiyo ndo
Sisi kwetu ilikuwa ni maombi, usafi kanisani, Ilikuwa ni maombi, usafi kanisani, basi na nyumbani kushindana kufanya usafi ama kupika au kufanyaje.
Binti. Ulinidokezeaga kwamba nakupanda maua.
Ya, sasa ndio tulichokuwa tumepanga. Tukasema hivi, sisi watupeleke shule gani? Yaani kwa akili zetu hizi watupeleke shule ya maua. Kwa hiyo mpaka mchungaji wetu alijua hivyo, kwa sababu mtoto ni wa mchungaji. Alijua hivyo, na tukasema hatuolewi, tutajenga nyumba mpakani. Yaani tutamega kwao kidogo na sisi kwangu, ndio tutakuwa tunaishi wote hiyo nyumba ya huyo binti, tutakuwa tunaishi pamoja. Hatuolewi sisi, tutakuwa ni wa Mungu tu. Yaani ndio maisha ambayo tulikuwa tumepanga.
Kumbe naye Mungu akakuandaa kwa ajili yetu sisi. Unajua kuna wakati waga navuta picha kwamba hivi sijui kama baba usingekuwa wewe ndo mama, baba angekuwa ameoa mwanamke mwingine.
Angekuwa wapo watu wa Mungu wengi.
Hata sijui ingekuwaje kwa vile ambavyo umetukusanya mpaka sisi ambao tulikuwa tukusanyiki. Yaani kuku unajua anatotoaga kila yai. Kwa hiyo unakuta wewe mama kukusanya mpaka manungunungu na totoa, na unakuta unarushiwa na miba, lakini bado nayakumbatia. Waga navuta picha sana kwamba baba akiongea kwamba nitaka kumwoa fulani, nasema hivi angekuwaje naye angekuwa kama mama.
Angekuwa mzuri tu.
Kama mtumishi mhubiri anavyosema kwamba mama yetu anatukingia kifua, na huyu mwingine angetukingia kifua kweli? Sio ndo angekuwa anamwambia baba wakamue hawa tupate na vitenge. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa namna vile ambavyo amempitisha. Lakini tunaona utofauti wa harusi za zamani na za sasa, na ndio maana hata ndoa za zamani zilidumu kuliko za sasa. Za sasa unakuta naolewa leo na matarumbeta, lakini kesho imevunjika. Lakini unakuta wa zamani anainamisha kichwa chini, yaani anaona aibu.
Na sio unainamisha makusudi.
Umeambiwa. Sisi tulikuwa tunajua mmefundishwa wakati watoto tulikuwa tunaona
Sio unainamisha makusudi hivi, na inama. Kwanza hata ukikaa hivi unakuwa yani kichwa kinakuwa hakipo.
Yaani unakuta nimewahi shuhudia, unakuta hata anasema inua sura wa nanili, muinue mke wako, unakuta ni wanamuinua hivi, yeye bado yuko hapa machozi, tunaona machozi. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, yaani hawa wanalia nini? Wakati mtoto sijui na miaka 8 nimewahi shuhudia harusi fulani, nasema ni hawa wanalia nini? Na bibi harusi alikuwa bonge, na yeye nikashangaa na yeye ameisha. Sasa nikaa nasema kwa nini? Na alikuwa toka alivyotangaza uchumba, ni kweli kabisa kama ulivyosema kwamba ulikuwa unaona kama umetenda dhambi. Nadhani na yule dada naye ilikuwa ni hivyo, kwa sababu naye alikuwa mtoto wa mchungaji. Alianza kukonda kanisani, hakawa haonekani kwa sababu mwanaume naye alikuwa pale pale. Akawa haonekani mara kwa mara siku ambazo zimekaribia. Na siku ya harusi unakuta yani kichwa ni kipo tu hapa, machozi tu yanashuka. Yanashuka.
Moyo unajiuliza unakoenda unaenda wapi? Utakutana na mambo gani?
Naam.
Utayamuduje? Lakini sasa kwa sasa ndio maana ndoa zinaparanganyika ovyo ovyo, kwa sababu ajiulizi, anashangilia tu kwamba vyovyote iwavyo bwana, nikikosa huyu nitapata mwingine.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli. Hana fikra yoyote, na ndio maana kuna kuuana sana kwenye ndoa zetu za leo. Kwa kweli mimi niseme tunamshukuru Mungu sana. Wengine tumepata hata kutakasika, tumepata kutakasika na ambao tulikuwa makahaba kabisa tumepata kutakasika kwa ajili ya vile Mungu alivyochora ramani yake mpaka kufikisha kwa yani kutufikishia Salome na Mbarikiwa, na mpaka tunaona harusi yao hapa.
Sana sana.
Nikaa nacheka kwenye hii picha hapa, naona mama amebebwa, lakini naona ni tabasamu lile, naona amelazimishwa tu kabisa.
Hata hivi ndugu zake Pastor ni Mbarikiwa ni wa Zambia.
Sasa walipokuja harusini na wakaanza anko mbebe, anko mbebe, anko.
Mm. Ehe.
Yaani naye akasema tu bwana achana naye, mbebe anko, kwa alimlazimisha kwa sasa wewe unacheka.
Wakizunguzungu. Mm. Mm. Ehe. Kweli tabasamu hili inaonyesha ulilazimishwa kucheka.
Ndo akanipanga wewe unacheka sasa. Sasa ile niwachekee wao, niwacheke wao, ndo akanibahatisha na kapicha yako sasa.
Mm. Mm. Kwa kweli, kwa kweli.
Sababu huwezi kuikuta picha yangu nyingine nimecheka kwenye harusi.
Na sijaona ni mpaka hata hiyo tu ulivyocheka hapo inaonekana tu kabisa, yani sio umecheka, utafikiri kwambia kenua meno kama vile wanavyokagua shuleni wale kwa mfano tu. Lakini ukweli kabisa inaonyesha vile ambavyo mpaka mmefika hapa ni msingi mzuri ule ambao mlikuwa mmeanza nao, na mpaka ndoa zingine zinasumbua ni vile ambavyo shamla shamla ambazo anakuwa anaanza nazo bila tafakari, kama ulivyoongea hapa kwamba hafikirii kwamba nitaenda kuishije, hafikirii kwamba nitaenda kufanya nini, kwa nini nimeolewa.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Lakini sisi tunajua tu kuolewa ni kuzuia zinaa, ni kwenda tu kuzini, kupika na kuzaa watoto basi, na tunajiona tuna bahati, yani kama kusitiriwa fulani, lakini ukweli tunaona kwa mwenzetu anavyoendelea leo na vile ambavyo amekuwa amepita huko, basi tunaona ni kwa sababu ya msingi mzuri.
Mm. Mm.
Na nimwache mama amalizie kwa lolote, kwa kushauri mabinti wa kisasa ambao wanakuwa wanashangilia tu.
Mm.
Basi tumalize na ushauri wa mama hapa, anawaambiaje mabinti ambao wanaona kuolewa ni bahati?
Mm. Mm.
Karibu.
Mimi nikwambie kwamba wewe ni wa thamani vile ulivyo, ni wa thamani bila mume.
Naam. Mm. Mm.
Kwa hiyo jitunze maisha yako wewe, hayo maisha ndio atakayokupaisha.
Naam. Mm.
Mwanaume wa namna yoyote ile akakutafuta.
Ndio.
Unajua mnajiuza, mnajitembeza ni kwa sababu tu mwili wako wewe unakuwa umeshauzungusha sehemu nyingi.
Mm. Kweli kweli kweli.
Lakini hata kama umeuzungusha sehemu nyingi, usijikatie tamaa.
Naam.
Ukishaokoka tu na kujitambua kwamba hapa naweza nikabadilika sasa, nikaishi sawa na wokovu huu.
Mm. Naam.
Wanaume wanaambizana, wanajua kabisa yule yukoje na huyu yukoje.
Mm. Kweli. Kweli.
Wanaelewa vizuri tu. Anasema katika Mithali 11 mstari wa 22, anasema kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili.
Mhm. Naam. Mm. Mm.
Kwa hiyo usitafute kuwa mzuri tu wa sura.
Wa sura na umbo.
Kuna maisha yanatakiwa hapo katikati.
Mm. Mm.
Ndoa zinasumbua ni kwa sababu ya kuvuruga kwingi ulikovuruga, na unachotakiwa sana kama pete ya dhahabu, kitu cha thamani unaenda kuweka kwenye pua ya nguruwe, ndivyo alivyo mwanamke mzuri
Kweli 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 kweli. Mm. Du. Mm-hmm. Unaenda kumvalisha pete asiyemcha Mungu kabisa.
asiye na akili. Asiye na akili, kwa sababu huwezi kuwa na akili wewe peke yako, isipokuwa Mungu tu amekusaidia ndani, au unamcha Mungu.
Mm. Kweli kama mche Mungu. Naam, naam, naam.
Mungu ndiye anayetengeneza mahusiano mazuri ya wewe na Mungu, ndipo katikati yenu wewe na mme mnakuwa sawa.
Mm. Kweli. Kweli.
Hawa watumishi wa Mungu, nafikiri tutakuja kwenye maisha mengine tu ya ndoa, tutakuja maisha mengine ya ndoa kwamba nilianzaje anzaje sasa, niliishije mpaka, kwa sababu nimesema kwamba hapa mwanzo na nilikuwa naogopa kwamba hivi nikifika kule nitaishije ishije na Mbarikiwa, nitaishije ishije naye, yaani nitaishije ishije naye, nitawezaje kumchukulia, yaani nitafanyaje?
Eh. Mm. Mhm. Mhm. Hapo patamu hapo. Ili tuje tujue na siri ya furaha yenu.
Yani inaonyesha huyu mtu ni mkali wa dhambi, lakini nitafanyaje fanyaje naye ili niishi naye.
Mm. Ehe. Mm.
Kwa hiyo nitakwambia wewe mwingine kwamba nilianzaje anzaje mpaka unaona maisha yetu yana manufaa vizuri, yana nyongeza nzuri kwenye maisha yako, na wala sijuti mpaka leo.
Kweli kabisa. Mm.
Naona ilikuwa ni njia ya Mungu kunileta mimi hapa, kwa sababu nimepona na nimeokoka.
Amen, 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 amen. Kwa kweli.
Pamoja na ubonge huo unaouona, nilikuwa ni mtu ambaye ni mgonjwa sana, kifafa, madonda ya tumbo, mafangas, lakini leo hii unaniona niko simple tu, yani simple, yani mpaka najifurahia, yani niko simple tu, lakini
Mm. Mm. Kwa kweli. Hata kasura tu kenyewe na nywele ulikuwa nazo hizi hizi, lakini kule tunaona kwamba yalikuwa manywele.
ni hizi hizi, lakini ilikuwa manywele, ilikuwa msitu.
Yalikuwa ni manywele kweli, yalikuwa yapangiki.
Kwa
Mm.
hiyo mimi nimshukuru Mungu sana, nashukuru sana kwa kipindi hiki, na wakumbuke tu andiko hili, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, ndivyo alivyo mwanamke mzuri asiye na akili.
Amen. Mm. Ndio. Mm. Kwa kweli.
Amina dada.
Amen, amen, amen sana.